Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mimi bwana, kamera yangu imezumu, imemuona moja kati ya shabiki maarufu wa Yanga, lakini leo amekuja kuitazama dabi hapa. Bwana, tuzungumze kidogo. Mambo vipi?
Sana za kwenu.
Salama. Vipi, kulikoni tena?
Mpira starehe yangu, nimekuja kuangalia mpira. Alafu ni Mzizima Dabi, wote ni opponent wetu, tukikimbizana kwenye rank namba 1 hadi 3. Kwa nimekuja kuangalia nani anachukua namba yake mapema.
Bwana, imechukua muda kumfahamu, sijakuzoea hivi, nimekuzoea na uzi wako ule.
Hamna, kuna muda nao jezi tunaipumzisha. Yeah.
Lakini leo ni Mzizima Dabi. Timu zote ziko vizuri. Vikosi vya timu zote mbili ziko vizuri. Wewe niambie tathmini yako kwenye mchezo huu bila upendeleo.
Mchezo ni mgumu bila upendeleo. Tunaangalia Azam ametoka kupoteza michezo miwili akashinda mchezo mmoja kwa idadi kubwa ya magoli. Tunaangalia Simba ameshinda michezo miwili kwa jumla ya magoli wanayo 7, tofauti ya magoli ni 3 tu. Tunaangalia kila mtu squad yake wamejipanga kuja kuikabili Mzizima Dabi. Kwa hiyo kwa mimi yeyote atakayeshinda ndo atakuwa amejichukulia namba yake kuanzia namba 2 kuja 3.
Bwana, wana Simba jana wameizungumzia mechi yenu. Wanasema bwana, ushindi wenu mlioupata kwa tochi sana.
Kwanza watakuwa waelewe Ken Gold ni timu ambayo bado haijajipata kwenye squad. Tunaangalia mechi ya kwanza hadi ya tatu na wamekuwa ni timu ya kubadilika badilika kutokana na wachezaji hawana first 11. Kwa hiyo Yanga tulichokutana nacho jana pale Mbeya ilikuwa ni surprise. Kwa hiyo kwa mimi sina shaka na timu yangu. Wao waache waongee. Alafu Yanga hatujawahi kuwa na tabia ya kumbeza mtu. Huwezi kumbeza Ken Gold wakati naye kapambana championship kaja kuingia ligi kuu na yeye anataka jina, anatafuta kuwa kwenye nafasi nzuri, hataki kushuka. Kwa hiyo mimi siwezi kushuka nikategemea kutoka na magoli 8 au 10. Ile ni timu ya mpira. Mpira siku zote una matokeo yake katili. Nani alijua KMC ataadhibiwa 4 na Azam? Hakuna. Yeah.
Lakini kwa namna ambavyo jana umeitazama Young Africans, unaona kabisa nimeanza vizuri kuelekea katika michuano hii ya NBC Premier League.
Yeah, since mechi yetu ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar na tunaendelea pale tulipoishia, tutafanya wonders. Young Africa waga hatuna kelele sana mitandaoni. Huwa tuna proof ya dakika 90 ndani ya pitch, ila mitandaoni tushavuka kubishana bishana.
Sawa, hizo story sasa, watu wamekushangaa umekuja uwanjani na mnaenda kukutana mwezi wa 10 na Simba hapa. Au umekuja kuiba mbinu?
Hapana, mimi ni shabiki wa mpira, mpenzi wa mpira, kwa hiyo nimekuja kuenjoy ball. Yeah.
Ambaye unatamani kumuona leo?
Mimi mchezaji wangu Wachezaji wangu pendwa na natamani wacheze vizuri kama siku zote ni Fuentes Mendoza pamoja na Lusajo Mwaikenda.
Yoyote tu, yoyote tu.
Kwa Simba natamani kumuona Kijili akianza kama fullback, Kapombe apumzike, pia katikati Kagoma ni yule yule.
Kagoma.
Yeah.
Kagoma nimesikia za ndani mwalimu kasema hata kuwepo pamoja na Mzamiru Yassin. Labda kwenye Kagoma utubadilishie mchezaji.
Hapana, mimi mchezaji wangu ni Kagoma. Hakuna mtu mwingine, the best player. Na naona kabisa akicheza namba 6 pamoja na Debora Fernandes. Debra anacheza mpira wa kurelax, yani anakuwa mara mbili ya kiwango chake alivyo kwa sababu ya kazi ya Kagoma. Kwa hiyo mimi natamani muone Kagoma akianza, natamani pia kumuona Kijili akicheza mbavu ya kushoto.
Kwa upande wa Kamara utamani kumuona?
Sidhani kama kuna mtu anaweza akamtoa namba Kamara kwa sababu tunamuona kabisa kocha Fadlu imani yake imekuja kwa Kamara. Aidha akipewa nafasi ya Manula huenda atatoa namba kwa Kamara, ila kwa sasa hivi tunajua kabisa roho ya Fadlu ni Kamara. Kama sasa hivi ndio uniambie nimtoe barua kwenye roho ya Fadlu ni ngumu.
Ukiambiwa umtoe.
Ni ngumu sana. Yeah.
Mimi nitakutafuta baadaye.